رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم سهل لنا كل ما نريد ونجنا كل ما نخاف بفضلك يا لطيف. يا لطيف لطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Ndugu zangu, leo tunamsoma sahaba ambaye anaitwa Usaidu ibn Hudhairi. Usaidu ibn Hudhairi, sahaba ambaye amewaona malaika kwa kuwa kwake karibu na Qur'ani. Malaika wanahudhuria Qur'ani inavyotueleza kwamba huwa malaika wanahudhuria unapoisoma Qur'ani. Na kuna vitu vingi tutajifunza kwa sahaba wetu wa leo. Ni kama vile kuna watu wanapata bahati ya kuwaona, ya kupata kuiona ile siri ya Lailatul Qadr. Kuna watu Mwenyezi Mungu anawafungulia, wanaona ishara, na kuna mambo makubwa yanapitika katika usiku ule. Ni yule mtu aliyojikita katika ibada ya kuitafuta Lailatul Qadr, anaweza akaona mambo makubwa, kwa sababu tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, kuteremka malaika, na kuna watu wanaona ishara. Sasa kuna mambo ukiyafanya sana, Mungu anakuondolea ile pazia. Miongoni mwa hayo ndiyo darasa letu la leo. Mtu utapokuwa ukiisoma sana Qur'ani, kwanza ufahamu Qur'ani ni kinga. Wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, hijaban satira. Ukiisoma Qur'ani, Mungu Mola anasema ja'alna bainaka, tunaifanya baina yako wewe ili Qur'an ukisoma, wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah, na wale ambao hawaamini akhira, washirikina na watu wengineo, hijaban mastura, bimaana hijaban satira, huwa ni hijabu yenye kustiri. Yani Qur'ani ni kinga katika huu ulimwengu wa watu wa shari, na ni kinga kwa maana zote, kwa uchawi, kinga kwa fitna na hasadi na kila kitu. Wewe kuwa mtu wa Qur'ani tu. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Qur'ani ni shifa, ni tiba ya aina zote, inatibu nyoyo zetu, inatibu maradhi yote. Kwa hiyo ni wewe tu namna gani umetaalaq, umeshikana na Qur'ani. Kwa hiyo miongoni mwa hayo ni kwamba Qur'ani huwa inafungua pazia, kuna mambo mengi unaweza kuyaona, na hata usingizi wa mtu mwenye kusoma Qur'ani sana alafu akalala, ile roho yake haiendi sehemu chafu. Unajua tukilala, inna Allaha yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Mola anasema kwamba tukilala sisi kuna kifo kidogo kinatukuta, ile roho huwa zinasafiri, zinaondoka, zinaenda kukutana na zile roho ambazo zilishakufa. Ikiwa wewe ni mtu wa ibada, mtu wa Qur'ani, kuna watu wanalala ardhini, lakini roho zao zinalala katika arshi ya Rahman, chini ya arshi ya Rahman, kwa sababu zile roho zao zinasafiri usiku, zinaenda kukutana na mawalii wa Mwenyezi Mungu. Lakini mimi na wewe tunalala, tunajitupa, tunakujirusha, Hatuna adhkar, hatuna swala ya Mtume, hatuna Qur'an. Hizo ndoto zetu tukiota ni vurugu tupu. Lakini ukiwa ni mtu wa Qur'an, subhanallah, ittaqu firasata almu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Hata zikija taarifa, zinakuja taarifa za hakika, kwa sababu wewe ni mtu wa adhkari, ni mtu wa dhikr, ni mtu wa Qur'an. Ukilala ukiota ndoto, ile ndoto inakuwa sio ndoto za maigizo, hizo zinakuwa ni ndoto za hakika, kwa sababu wewe unalala ukiwa tayari umesha mtaja Mola wako. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuwa minadh-dhakirina Allah kathira, tuwe katika wale wenye kumtaja Allah sana kabisa kabisa kabisa. Leo tunamsoma Usaydu ibn Hudayr. Tilka almalaikatu, Mtume anamwambia Usaid ibn Hudayr kwamba tilka almalaikatu kanat tastami'u ilayka ya Usaid, wale walikuwa ni malaika ndio walikuwa wakikusikiza kisomo chako ewe Usaid. Mtume anamwambia, tutakuja kuona ilikuwaje. Anasema qadima alfata almakiyu Mus'ab ibn Umair ila Yathriba, alikwenda kijana wa Kimaka Mus'ab bin Umair. Nikisema Mus'ab bin Umair, kwa ambao tunaendelea na darasa zetu hapa kila siku, sio jina geni. Bila shaka aliondoka pamoja na yule bwana kipofu Abdullah bin Ummi Maktum. Wao ndio walikuwa mwanzo mwanzo kwenda kule Madina, katika mji wakati huo unaitwa Yathriba, na uliitwa Yathriba kwa sababu ya magomvi. Kulikuwa kuna kabila nyingi, lakini kuu ni mbili. Ilikuwa kuna kabila ya Ausi na kabila ya Hazraji. Hizi kabila mbili zilikuwa ndo kabila kubwa pale Yathriba, zilikuwa hazinyweshani maji, magomvi kila siku. Hata sababu ya kushuka ile wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraq ilikuwa ni miongoni mwa sababu nuzul, ilikuwa ni kwa sababu ya kuja kuwaambia hawa watu shikaneni, msirejee kwenye yale magomvi yenu ya kuoneshana ubabe. Walikuwa wakiambiwa hawa makabila mawili ya Ausi na Hazraj. Kwa anasema qadima alfata almakiyu, alikwenda huyu kijana wa Kimaka Mus'ab bin Umair ila Yathriba, kwenda Yathriba, mji wa Yathriba ambao alipoingia Mtume ukaitwa Madina Munawwara. Fi awwali ba'thatin tabshiriyya arafaha tarikhu lislami, ambao ndio ilikuwa irsali, ndio ujumbe wa kutumilizwa wa kwanza kwenda kutoa taarifa ya kuwabashiria watu kheri, ambao tarehe ya Kiislamu ikizingatia hilo kwamba huyu Mus'ab bin Umair na Abdullah bin Ummi Maktum hawa ndio wa mwanzo katika Uislamu kwenda katika mji wa Madina kupeleka taarifa ya kuwabashiria watu kheri, nuru ya utume wa Mtume Muhammad, wakiwabashiria nuru ya Qur'ani. Anasema fanazala ala As'ada ibn Zurara ahadi ashrafi al-Khazraji, alifikia huyu bwana Mus'ab ibn Umair kwa bwana mmoja anaitwa As'ada ibn Zurara, mmoja katika mabwana waheshimiwa wa kabila la Khazraj. Kama tulivyosema, kulikuwa makabila makubwa ni mawili, yapo madogo madogo, lakini makubwa ni hayo Khazraji na Aus. Watakhadha min darihi maqama, Mus'ab ibn Umair katika nyumba ya As'ada ibn Zurara ndiyo alifanya makazi pale ya kuishi, maqama linafsihi, mahala pa kuishi kwake mwenyewe. Wa muntalaqa libathi da'watihi ila Allah, na ndiyo mahala alipoanzia kuenezea dawa yake ya kuwalingania watu kuwapeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli kazi ya dawa inahitajika sana. Kuna hawa ndugu zetu tabligh, japo baadhi Baadhi ya mapote katika sisi Waislamu tunawabeza, tunawaona kwamba ni mambo ambayo wanafanya hayafai, lakini ukitizama ndio kazi hizi za Mus'ab bin Umair na Abdullah bin Ummi Maktum. Mtume mwenyewe amewatoa watu waende sehemu wakafanye nini? Wakafanye kazi ya da'wa, walingania watu nyumba kwa nyumba, kama tutakavyoona hapa. Kwa hiyo hawa ndugu zetu tablighi bado wapo ndani ya misingi ile ile ya kufikisha da'wa ya Mtume Muhammad, japo baadhi yetu katika sisi Waislamu tunawaona wanafanya kitu ni bid'a, tunasema tena bid'a mbaya. Watu kabisa, baadhi ya ndugu zetu katika imani wanaona ile kazi kwa kweli haifai, lakini ni kazi moja kubwa na ni kazi ngumu, imewashinda wengi. Utawakuta tablighi mahala ambapo wewe mwenyewe shekhe hujawahi kukanyaga, wako huko wanafanya kazi ya da'wa, na sisi tunaishia mjini huku tunabadilisha kanzu tu, huku hatufiki. Wallahi alazim, kazi ya tabligh ni moja katika kazi kubwa na katika ule ule mwenendo wa sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala mtu asije akawadanganya kwamba ile ni kazi haifai, ile ya tabligh. Tabligh maana yake nini? Kufikisha risala, dawa na ujumbe. Kwa watu kama hawa tunawabeza, hawajasoma, hawajui, hawana ilmu na hivi na hivi. Usikatae ile kazi yao, wape nasaha. Wakati mnafanya hii kazi, endeleeni kusoma kuliko kwenda kuwakataza kabisa msifanye, na hiyo kazi haipo. Hii jambo ni kundi limeanzishwa India huko na hivi na hivi. Hapana, kwa kweli ni kazi kubwa na inatakiwa iungwe mkono, na si kweli kwamba tablighi wote hawajasoma. Wapo ulama na wapo waliosoma vizuri lakini unaweza kuwa umesoma sawa, lakini usifate zile kanuni za mwenendo na sunna za Mtume. Utakuta kuna mtu anawekwa kule tablighi siku mbili wiki, utaona anaishi maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile taratibu, zile sunna, zile adabu, zile akhlaqi na hivyo, ndio mwanzo huo. Alafu tunawahamasisha pia wale ambao hawana maarifa makubwa waendelee kufanya nini? Kusoma, kwa sababu dini yetu inataka kulingania watu wakiwa na nini? Na maarifa. Basi tuwasisitize kuliko kuwavunja moyo kwa ile kazi wanaifanya. Ile ni kazi kubwa ambayo imewashinda wengi. Anasema watabshiri binabiyihi Muhammadin rasulillah, na kutoa bishara njema ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa akhadha abna'u Yathriba yuqbiluna ala majalis ad-da'iya shabi Mus'ab ibn Umair iqbalan kabira. Anasema vijana wa pale Yathriba yuqbiluna ala majalis ad-da'iya, walikuwa wakiendea kikao cha huyu mwenye kulingania Shabi Mus'ab, kijana huyu Mus'ab ibn Umair, iqbalan kabira, yani walikuwa wakienda sana, yani watu wengi wakimfuata kusikiliza dawa yake. Wakana yughrihim bihi, na alikuwa akiwashajiisha na kuwahamasisha kwa kitu gani? Udhubatu hadithi, kwa utamu wa mazungumzo yake. Yani alikuwa anaujua, yani ni fasaha. Yani kuna watu Mungu amewapa nini? Ufasaha. Walikuwa anazungumza vizuri sana. Wa udhuhu hujjatihi, na ule uwazi wa kubainisha hujja. Kuna mtu ana uwezo huo Mungu kampa wa kutengeneza hujja na hoja zake zikawa wazi zinaeleweka, na kuna mtu Mungu hajamjalia hivyo. Mpaka Nabiullahi Haruna, nani, Nabiullahi Musa alisema kumwambia Rabbi wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisana, kwamba ndugu yangu Haruna yeye ni fasaha zaidi kuzungumza kuliko mimi. Sasa kikanuni hapa, kama unajiona wewe kuzungumza, unajua mwenyewe kwa mwenyewe lazima ujijue, bali insanu ala nafsihi basira. Ukijiona sio fasaha zaidi, sasa kusema mpe mwenzio mwenye kujua, ndio dini inavyotaka. Huyu bwana akizungumza hapa atafiti, Sio unajijua kabisa wewe kuzungumza hujui, bado unataka kulazimisha. Tutafeli sehemu ilikuwa hatutakiwi kufanyaje? Kufeli. Mimi binafsi niingize hapa. Mimi binafsi huwa katika sehemu yoyote huwa kuna mtu mmoja anapenda yeye aseme hata nikiwepo, kwa sababu naona ni fasaha na ni mtu anatengeneza hoja. Jamaa yetu Sheikh Msafiri ana uwezo mzuri wa kutengeneza nini? Hoja, ana ile bayani. Hii ni mimi pendekezo langu, sijui kwa wengine, lakini mimi namuona ni fasaha zaidi na ana uwezo wa kutengeneza hoja vizuri. Kwa hiyo hata mkiwa mna jambo mtahama, mna uwezo wa kuhama sika mkaendelea. Kwa mimi binafsi. Anasema sasa huyu bwana alikuwa ni mtu udhubatun hadithi, alikuwa ana utamu wa mazungumzo yake. Unajua kuna mtu akizungumza utapenda aendelee kufanya nini? Kuzungumza. Na kuna mtu akianza kuzungumza utasema kwa nini umalizi? Twende zetu. Sivyo watakuacha mwenyewe, watafanyaje? Sasa kuna watu Mungu amewapa halawa, halawa ule utamu wa nini? Wa mazungumzo. Yaani maneno ni yale yale, aya ni zile zile, lakini Mola vinywa hivi amevitofautisha. Sasa ni vizuri mtu ujijue, mimi hapa aseme huyu, kwa sababu huyu akisema jambo letu tafanyaje, na wewe Mungu atakulipa thawabu. Man dala ala alkhairi kafa ilihi, yoyote mwenye kujulisha kwenye kheri fulani ni kama mfanyaji. Wewe umeashiria ili jambo liende, ukilisimamia wewe tutafeli, lakini akisimamia wewe ulitofanyaje, tutakwenda. Basi na wewe thawabu ni zile zile. Lakini somo hili ndugu zangu tunalolisoma ni refu, lakini kuna vitu vingi tutavijua ambavyo vinatuhusu sisi katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa riqatu shamailihi, na ule ulaini wa tabia zake. Yani ni mtu ambaye alikuwa na sifa nzuri ya ulaini na upole, mkarimu. Wa wadha'atul iman, na alikuwa imani yake inawaka, yani kwa maana alikuwa imani yake ipo wazi nzuri kabisa katika kumwamini Mwenyezi Mungu. Allati tushriku min wajhihi, ambayo inaonekana wazi katika uso wake. Alqasimi alwasimi, mwanaume akiwa mzuri utasema kasimu, kasimu alwajhi, na mwanamke akiwa mzuri utasema mar'atu jamil. Kuna tofauti. Jamil inatumika kwa mwanamke, sisi watu tunazichanganya zote, jamil kwa mwanaume na mwanamke, lakini jamil hasa itumike kwa nani? Afu kwa mwanaume akiwa mzuri tutasema kasimi au alwasim. Sasa alwasim ndio handsome au alqasim. Alqasim alwasim ni atfu tafsir au atfu albayan au atfu almaani. Wa kana yajdhibuhum ilayhi shay'un akhar, kuna kitu kingine alichokuwa akiwavutia. Fauka dhalika kulihi, zaidi ya yote tuliyasema, huwa hadha alquran alladhi kana yatlu alayhi, ni hii Qur'ani alikuwa akiwasomea. Baina alfainati walfaina, baina ya muda fulani na muda fulani alikuwa akiwasomea Qur'ani, ilikuwa inawavutia. Baadha min ayati albayinat, baadhi ya aya zake za Qur'ani zilizo wazi. Bisautihi shajii rahimi, shaji bisautihi shaji, yani bisautihi muathir, kwa sauti yake yenye kuathiri. Arrahimi, iliyo laini mno, kama sauti ya Sheikh Zaid Sky Master akikuswalisha, kama watu ambao wameshahudhuria katika sala, akiswalisha sala za sauti zile, wallahi alazim, Mola kampa sauti nzuri ya kuvutia. Na hii yote tutasoma huko kwamba maimamu wanatakiwa wale watu ni sauti nzuri. Mimi huwa binafsi sipendagi kuswalisha kwa sababu sina sauti nzuri ya kusoma Qur'ani. Na moja katika kivutio cha swala imamu atakuwa awe na nini? Sauti nzuri, kama Ustadh Hamadi pale akikusalisha utahisi raha. Kwa hiyo Ustadh Salum ana sauti nzuri za kutusalishia. Kwa hiyo imamu mmoja katika sifa zake anatakiwa awe na sauti. Sasa sio ulazimishe tu, ukishaona na sauti mbaya sauti za kusomea dua unakuja kusalishia hapo. Wewe kaa pembeni, tambulishe Sheikh Zaid, pita hapo tupeleke, unahisi unaburudika. Lakini Sheikh Rashid mashallah, Sauti za Maka kule. Allah atuhifadhie mashika zetu. Sasa tutaona siri ya sauti nzuri hapa. Ukisoma Qur'ani kwa sauti nzuri hapa kwenye uswahaba wetu wa leo. Sauti nzuri mpaka Mtume amesema man lam yataghanna bil Qur'an falaisa minni, yoyote ambaye haisomi Qur'ani kwa sauti nzuri, yani si katika watu wangu mimi. Kwa maana ukitaka kusoma Qur'ani uisome kwa sauti. Sasa tutaona siri ya kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Hata hizi adhana hizi, kuna adhana za vitani na kuna adhana za kuita watu waje kusali. Adhana nzuri, sio mtu atoe adhana vizuri kama kina Mzee Darwish wanavyotolea adhana vizuri, na Mola awahifadhi. Sio unatoa adhana ieleweke. Sasa na kuna makosa mengi yanapatikana katika adhana. Sawa? Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hivi Mungu ni mkubwa kweli jamani, hivi Mungu ni mkubwa. Ukisema Allahu Akbar, tayari umeshafanya umeshakosea. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unaanza tena kuweka mada pale. Hapana. Sasa utakuja kuziona adhana zetu mara nyingi zinakuwa zina makosa makosa. Ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Anasema na sheria, yani mimi ndio Muhammad Rasulullah mwenyewe. Natafuta mwingine. Ashhadu ana, ukisema ana ni mimi. Sasa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Usiseme ashhadu ana. Wala usiseme ashhadu anna. Ukivuta tu anna unauliza hivi kweli Muhammad ni mtume wa Mungu? Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Unasema ashhadu anna au ashhadu anna laki hadha. Kwa kuna hii adhana yenyewe inataka isomeshwe kwa sauti, ni kitu kikubwa kabisa. Mwenyezi Mungu atuhifadhie sauti hizi. Anasema wanabaratihi alhulwati alasira, na baratu ni ile sauti unaweza kuichezea sauti yako, ndio na barati. Unafanya sehemu nyingine inakuwa tahqiq, unafanya tafkhir, wanafahamu kina Sheikh Zaid wataalamu wa mambo ya tajwidi hapa. Au ile sehemu kama ya ukali unasema kwa ukali, ndio maana na baratu. Au sehemu ya upole unasema kwa nini? Kwa upole, yani kuendana na zile makamati na zile aya zinavyosema. Anasema wala barati hulwat asira, na ule uzuri wa utamu wa sauti yake inayomfanya mtu awe mateka. Yani unapenda tusikilize namna mtu anavyosalisha, anavyoisoma Qur'ani. Fayastalilu bihi alquluba alqasiya. Kuna Qur'ani ikisomwa kwa sauti nzuri inaifanya zile nyoyo ngumu zilainike. Yamjaona mtu analia. Kwa hiyo sisi tunahitaji Qur'ani na tunahitaji sauti. Tunahitaji Qur'ani na tunahitaji nini? Sauti. Wayastadiru dumua al-asiya, na hupelekea machozi ya Asi yakatiririka. Yule unamwona kabisa, jamani, mpaka huyu Qur'ani inamliza. Kuna watu natazamana, jamani, Qur'ani imesoma mpaka analia, lakini anavuta sura yake ya nyuma, ile mazingira yake. Lakini jamani, hivi kweli ulikuwa unalia? Ulikuwa unalia? Hapana, huyo muombee dua, Qur'ani imefanyaje? Imemteka huyo. Sisi tunaanza kumcheka. Jamani, unafiki huu umezidi mpaka jamaa analia tena, tunamjua huyu. Qur'ani huwa ina athiri, inaleta athari kubwa kwa mtu akiisoma vizuri kwa umakini. Qur'ani huwa inaingia kwenye mishipa, unaona mtu analia mwenyewe, inamuathiri, na analia hajui hata tafsiri iliyoko pale hajui, lakini anafanyaje? Analia, imemteka. Anasema wayastadiru dumua al-asiya, Qur'ani inamfanya Yule aswi atiririshe machozi. Fala yanfaddu almajlisu min majalisihi, hayanyuki kutoka katika kikao miongoni mwa vikao vyake, illa an unasi aslamu wa dhammu ila kataibi aliman. Anasema hanyanyuki kwa kikao pale isipokuwa watu wamesilimu kwa Qur'ani tu, kwa sauti tu, na wapo watu wanasikiza tu Qur'ani wanataka kusilimu kwa kusikiliza sauti nzuri ya Qur'ani inavyovutia. Wandhamu ila kataibi iman, na wanajichanganya katika vikosi vya wale walioamini. Na sisi tuathirike jamani na Qur'ani. Qur'ani watu wamesilimu kwa hii Qur'ani. Asema wa fi dhati yaumi, moja katika siku, kharaja As'ad ibn Zurara bidhaifihi da'iya, ametoka siku moja huyu As'ad ibn Zurara pamoja na mgeni wetu da'iya, mlinganiaji Mus'ab ibn Umair. Huyu Mus'ab ibn Umair liyalqa jama'ata min bani Abd al-Ashhali, kwenda kukutana na kikundi cha kabila ya Bani Abd al-Ashhali. Abd al-Ashhali ni katika kabila ile la Aus. Wa ya'ridu alaihim al-islam, ili kuwafikishia Uislamu. Fadakhala, wao wawili wakaingia bustana min basatini Bani Abd al-Ashhal, katika mabustani miongoni mwa mabustani ya kabila la Bani Abd al-Ashhal. Wajalasa inda bi'riha al-azbat fi zilali nakhili, wakakaa wawili katika kisima chenye maji matamu al-azba, katika vimvuli vya chini ya mti wa mitende. Fashtama ala Mus'ab jamaa, wakakusanyika kwa huyu Mus'ab kikundi, kad aslamu, waliosilimu, wa akharuna, na wengine yuridu an yasma'u, wanataka kusikiliza tu ile Qur'ani na mawaidha anayowapa. Fantalaqa yad'u bimaana badaa, fantalaqa bimaana badaa, akaanza kuwalingania, wayubashiru, na akiwabashiria, wannasu ilaihi munsitun, na watu kwake yeye pale mbele yake wamenyamaza. Jamani, ikisoma Qur'ani watu watafanyeje? Wanyamaze, wasikilize. Mawaidha akitolewa watu watafanyeje? Wanyamaze, watulie. Wabirawati hadithihi, yani wabijamali hadithihi, na kwa uzuri wa mazungumzo yake, maakhudhun, yanaowateka na kuwashika. Fajaa man akhbara Usaida ibn Hudayr wa Sa'd ibn Mu'adh wa kana sayyidai Aus. Ikaja taarifa, kutoa taarifa kuhusiana na huyu bwana Usaid ibn Hudayr wa Sa'd ibn Mu'adh wa kana sayyidai Aus. Alikuwa huyu bwana Usaid ibn Hudayr na Sa'd ibn Mu'adh walikuwa ni mabwana wakubwa, walikuja kuletewa taarifa hawa watu kabla hajasilimu, waliletewa taarifa. Wenyewe walikuwa ni viongozi katika kabila la Aus, wakana sayyidai Aus, walikuwa ni mabwana wakubwa wawili katika kabila la Aus. Bi anna da'iyata al-makiyya, ya kwamba huyu mlinganiaji kutoka Maka, qad nazala qariba min diyarihima, amekuja na kufika karibu na majumba yao hao wakina Aus. Wa anna alladhi jarra'ahu, na hakika yule ambaye aliyomkokota na kumshajiisha kufika pale, ala dhalika, juu ya jambo hilo, As'ad ibn Zurara, ni huyu As'ad ibn Zurara. Faqala Sa'd ibn Mu'adh, akasema Sa'd ibn Mu'adh li Usayd ibn Hudayr, kumwambia Usayd ibn Hudayr, hapa tunamzungumza ndo sahaba wetu huyu ambao hajasilimu. Ala la abalak, tumesema la abalak inatumika ni sifa katika madhi au dhambi. Hapa alikuwa akimsifia ya Usaidu, ewe Usaid ibn Hudayr, intaliq ila hadha alfata almaki, emnenda kwa Huyu kijana wa Kimaka, alladhi jaa ila buyutina liyughriya dhuafaana, ambaye amekuja katika majumba yetu kuwashajiisha na kuwadanganya danganya hawa wanyonge wetu, wayusafiha alihatana, na akiwafanyia aibu, kuwadogosha na kuwafanyia istihzai miungu wetu. Wazajruhu, na uende ukamkemee kabisa. Wahadhirhu, na umpe tahadhari, min an yataa diyarana, asije kabisa kuthubutu kukanyaga katika majumba yetu, baada ya leo, baada ya leo asisubutu. Thumma ardafa yaqul walaula annahu fi dhiyafati ibn khalati As'ad bin Zurara wa annahu yamshi fi himayatihi lakafaituka dhalik, lao isingekuwa ni mmoja katika watoto wa mashangazi zangu As'ad bin Zurara, kwa kweli ningeenda mwenyewe nikalimaliza hilo jambo, kwa sababu yeye yuko katika himaya ya huyo bwana. Kwa na sisi ni ndugu, mimi nachelea hilo, wewe nenda wewe. Akhadha Usaidu harbatahu, Usaid bin Hudhair akachukua mkuki wake, wa madha nahwa albustani, akaenda upande ule wa bustani ambao wako wa mabwana wakina Mus'ab bin Umair. Falamma raahu As'ad bin Zurara muqbila, As'ad bin Zurara alipomuona anakuja Usaid bin Hudhair, qala li Mus'ab, akamwambia Mus'ab bin Umair, waihak ya Mus'ab, hadha sayyidu qaumi, huyu bwana anakuja ye Mus'ab ndiyo bwana bosi wa kabila la Aus, wa arjahuhum aqla, ndio mwenye akili zaidi kuwashinda wote, wa akmaluhum kamala, na ndio mkamilifu wao wa ukamilifu wa kila kitu. Usaid bin Hudhair yule anakuja, fa in yuslim tabi'ahu fi islamihi khalqun kathirun, ikiwa atasilimu atafatwa katika kusilimu kwake na kundi kubwa mno. Fasduqillaha fihi wa ahsin ta'atiya lahu, ongea naye vizuri, umpe maneno ya kweli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ufanye vizuri mazungumzo naye. Waqafa Usaid ibn Hudhair ala aljamb, Usaid ibn Hudhair akasimama mbele ya kundi ya mkusanyiko wa watu. Waltafata ila Mus'ab wa sahibihi, na akageuka kuwageukia Mus'ab na jamaa yake. Waqala, akasema, ma jaa bikuma ila diyarina wa aghrakuma bidhuafaina i'tazila hadha alhayya in kanat lakuma binafsaykuma haja. Anasema ni kipi kimechokufanyeni kuja katika majumba yetu na kazi yenu nyinyi mnafanya kazi, wa aghrakuma bidhuafaina, kazi yenu kuwashawishi wanyonge wetu na kuwadanganya danganya. Sasa ninachosema i'tazila, ondokeni hapa, hadha alhayy, katika mtaa huu au katika maeneo ya kijiji hichi, in kanat lakuma binafsikuma haja, ikiwa mna haja na nafsi zenu bado mnataka muendelee kuishi, sasa naomba sasa hivi ondokeni. Huyu anaosema ni nani? Usaid bin Hudhair, ambao ndo sahaba wetu, bado hapo alikuwa hajasilimu. Faltafata Mus'ab ila Usaid biwajhihi almushriq binuri aliman. Mus'ab ibn Umair akamgeukia Usaid ibn Hudhair kwa uso wake uliong'aa imani. Unajua, sikilizeni, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allahi simahum fi wujuhihim min athari sujud. Mu'min huwa ana athari ya unyenyekevu. Wengine wanasema athari ya sijida, wengine maumbile yao hata kisujudu sijida ifanyeje? Haitoki pale kwa kusujudi sijida. Kuna mtu anasema yeye hapa athari sujud. Athari sujudi maana athari ya unyenyekevu na khushu'i, kwamba kuna mtu ukimtizama kabisa unajua huyu swala imeshamuathiri, saumu imeshamuathiri, yani ana akhlaq kabisa ya kipekee. Na kuna watu wanaswali lakini mzee bado ni balaa tu, sivyo ndivyo? Sasa hapa maana yake athari sujud, ile athari ya iman inaonekana katika uso wa muumini. Tizama, unajua kabisa kwa wallahi huyu ni muumini. Sasa Mus'ab ibn Umair Alipomwelekea kwa uso wake wa imani, wa khatabahu bilahjatihi sadiqati al-asira, akamsemeza kwa uslub bilahjatihi, yani kwa uslubu wa usemi wake sadiqa, wa ukweli, al-asira, wenye kufanya mtu uingie kuwa mateka. Waqala lahu, akasema Mus'ab ibn Umair kumwambia Usaid bin Hudayr, ya sayyida qaumi hal laka fi khairi min dhalik, yani ma ra'yuka fi shay afdal min hadha, yani unasemaje? Mimi nina rai zaidi ya hiyo iliyo bora, ndio maana yake. Hal laka fi khairi min dhalika ma ra'yuka fi shay'in afdal min hadha, unasemaje kwamba nikikupa rai bora kuliko hii? Qala, akasema wama huwa, ni ipi hiyo? Qala, akasema tajlisu ilaina, kaa kwetu hapa kidogo, watasma'u minna, na utusikilize sisi kinachotoka kwetu. Fa in radita ma qulnahu qabiltahu, ukiridhika kwa haya tunayosema yapokee. Wa in lam tardahu tahawalna ankum, ikiwa hutoyaridhia tutageuka na kuondoka, tutakuacheni. Walam naud ilaikum, na hatutorudi katika majumba yenu. Faqala Usaid bin Hudayr, akasema laqad ansafta, kwa kweli umefanya insafu, yani umefanya sawa. Warakaza rumhahu fil ard wa jalasa, alikuwa na mkuki ule akaupiga chini ya ardhi akausimamisha kwa maana afu akakaa, sema eh. Fa aqbala alayhi Mus'ab yadhkuru lahu haqiqata al-islam. Hapo Mus'ab bin Umair akaanza sasa kumshamtigia sikio mtu fasaha, shekha umekwenda. Akaanza kumweleza kuhusu hakika Uislamu. Wa yaqra'u alayhi shay'an min ayati al-Qur'an, akaanza kumsomea sehemu katika baadhi ya aya za Qur'an kidogo. Fambasatat asariruhu, moyo wake ukafunguka. Moyo wa nani? Usaid ibn Hudayr. Wa ashraqa wajhuhu, na moyo wake ukang'ara nuru. Waqala, akasema ma ahsana hadha alladhi taqul wa ma ajalla dhalika alladhi tatlu. Uslubu taajub, eh? Akasema yaliyoje mazuri haya uyasemayo, yani sijapata kuyaona maneno mazuri haya uyasema, yaliyoje maneno makubwa haya unayoyasoma. Kaifa tasnauna idha aradtum dukhula fil islam, nyinyi mnafanya nini? Namna gani mnafanya mtu akitaka kuingia katika Uislamu? Labda kuna hela, kuna mzigo. Hapa nisimame kidogo. Kuna baadhi ya watu vijijini mbali kidogo, sijui ni wapi nimesahau, lakini mmoja katika vijana wetu wanatoka vijiji vya huko, walienda kufanya kazi ya dawa. Alikuta baadhi ya watu wakitaka kusilimu wanaambiwa leteni hela. Hebu tazameni hii kazi. Kwa tablighi jamani, wanafanya kazi, wanafanya kazi kubwa. Mwenyezi Mungu pia awape nguvu. Anasema faqalahu Mus'ab, Mus'ab akamwambia tasilu wa tutahhiru thiyabak, kaoge uzifanye vizuri nguo zako, watashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tusalli rak'atayn. Wewe ni kufanya hivyo, oga, vaa nguo safi, toa shahada, uswali rakaa mbili za kumshukuru Mwenyezi Mungu. Faqama ila albigr fatatahara bimaiha, akasimama kwenda kwenye kisima akajitwahirisha kwa maji ya kisima hayo. Washahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, akatoa shahada. Wa salla rak'atayn, akaswali rakaa mbili za kumshukuru Mungu. Fandhamma fi dhalika alyawm, akajichanganya kwa maana akaingia siku hiyo ila kataibi lislam, katika vikosi na makundi ya Uislamu. Farisun, alikuwa ni shujaa, min furusani al-arab, katika mashujaa wa Kiarabu pale, almarmuqi, wanaoheshimika na kutazamwa. Wasayyidun min saadati al-Aus al-ma'dudi, na alikuwa ni bwana katika mabwana wa kabila la Aus wenye kuhesabika, kwa maana wachache. Kana yulaqibuhu qaumuhu bilkamil, watu wake walikuwa wakimwita jina la lakabu kwamba aliitwa Kamil, yani ni mtu alikuwa amekamilika, kwenye shabaha. Ni kama yule jamaa tuliomsoma yule ndani, yule sahaba gani yule? Namkumbuka jamani, yule jamaa aliyomwambia dilli Teremsha hiyo kamba, hiyo ngamia. Ile ngamia, ile kamba ilikuwa na mafundo mangapi? Matatu. Akamwambia chagua nipige wapi mshale wangu. Yuko kule, mnamkumbuka? Na jina limetoka. Anasema lirajahati akilihi, kwa akili yake. Kuna mtu anakuwa na akili kali na nguvu, ina power ya kufikiri na maamuzi. Wanabalati aslihi, na ule utukufu wa asili, yani kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni mtukufu, na utukufu wake tutauona. Wa innahu malaka saifa wal qalama, alikuwa anajua kupigana na upanga, lakini anajua kuandika. Idh kana bil idafa ila fursiyatihi wa diqqati ramihi, ukiungia hayo ya ufas, yani fursiyatihi, ule ushujaa wake wa kupambana akiwa juu ya farasi, na ule udika, umakini wa shabaha ile, kulenga shabaha. Qaria katiba, alikuwa na uwezo wa kusoma na kuandika. Fi mujtamai nadhara fihi, katika mujtama ambao ni nadra sana kuwapata watu kama hao, man yaqra'u wa yaktub. Waarabu wengi walikuwa ni ummi, hawajui kufanyaje, kusoma wala kuandika. Yani akipatikana mtu mwenye kusoma na kuandika, huyo ni mtu ni dhahabu katika jamii ile. Kwa hiyo bwana alikuwa ni katika wachache ambao wanajua kuandika na kusoma. Man yaqra wa yaktub. Waqad kana islamuhu sababa fi islami Sa'd bin Mu'adh, na ilikuwa kusilimu kwake ilikuwa ndio sababu ya kusilimu Sa'd bin Mu'adh. Wa kana islamuhuma ma'a, na ilikuwa Uislamu wao kusilimu wao pamoja, sababa fi an tuslima jumu'un ghafiratun, ilikuwa ni sababu ya kusilimu kundi kubwa min al-Ausi, katika kabila la Aus. Wa an tusbiha al-madinatu, na kugeuka au kuwa mji wa Madina baada dhalika, baada ya hao tukio hilo, muhajira, imekuja kwa ismu makane kwamba ndio mahala pa kuhamia Mtume li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yani hapo Mtume alipata power sasa kufanyeje, ya kuhamia. Wa mawila, na ndio mahala pa kukimbilia. Wa qaidata lidauli lislamu al-uzma, na ndio ilikuwa msingi wa kuweka dola ya Kiislamu iliyokuwa kuu. Ulia, yani maana ahabba Usayd ibn Hudayr bil Qur'an, alipenda sana. Sikilizeni hapa, tunaanza kumsoma sahaba wetu sasa, kaisha toka huko kwenye ujahili, yupo sasa katika Uislamu. Chukua haya mafundisho tunaoenda nayo hapa. Ulia bimaana ahabba, alipenda mno Usayd ibn Hudayr bil Qur'an, aliipenda sana Qur'an. Cha kwanza uipende Qur'an. Tuko jamani, hapa kwenye kuipenda Qur'an hapa kwa kweli, waqala rasulu ya rabbi inna qaumi takhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mola Mtume anashtaki siku ya Kiyama, umma wangu duniani waliifanya Qur'ani ni kitu kilichohamwa, jengo lile watu waliolihama liishi watu. Kwa maana hatuna mahaba ya kuipenda nini Qur'an. Huu ni ukweli jamani, wala ili ujue kwamba sisi tuna matatizo, hatuna mapenzi ya dhati katika kuipenda Qur'an, ni pale ambapo hatuwapendi watu wa Qur'an, sivyo? Nani huyo? Ah, ustadhi. Sasa ustadhi ndio anakuchumbia wewe, atakulisha nini ustadhi? Posa nyingi zinarudishwa baada ya kugundulika yule ni nani? Ni ustadhi. Yaani ustadhi hana thamani. Lau ungelijua alichokibeba ustadhi katika moyo wake, tutakuja kuyakuta katika masahaba wa mbele. Kwa kweli ni kitu kikubwa sana. Ustadhi ni mtu wa kuheshimiwa, kaibeba nuru ya Allah, lakini ndio hawana thamani. Ukionekana na ustadhi unapita na kanzu zako, sema ah, ndio ustadhi ile pale, ndio ustadhi. Hawa maustadhi hawa, tukiweka darasa ya kuelezea tu thamani ya walimu zetu wakina Sheikh Zaidi wakifanya kazi kila siku ya kutusomesha Qur'ani, thamani yao tukiisoma, yani ni darasa ambalo ni mwezi mzima na hatumalizi ubora wa mtu mwalimu wa kusomesha nini Qur'an, ubora.
Ikutoshe tu wewe kukaa tu na mwanachuoni, mtu aliyosoma Qur'an, kukaa naye tu unaandikiwa thawabu, haujafanya chochote, kukaa naye tu ibada. Unafahamu? Yaani kukaa na mtu wa Qur'ani ibada. Yaani kuna watu watakuja kuandikiwa thawabu hata hawajui kama walikuwa wanafanya ni kheri zile. Kukaa tu na wanachuoni ni ibada. Kula nao ni ibada. Hao ndio tunawadharau sisi na kuwaona hawafai. Sasa huyu bwana kwanza aliipenda Qur'an, na sisi kwa kuwa tuko ndani ya mwezi ulioshuka nini? Qur'an. Na kumi ambalo tunaloendea ndio kumi ambayo lilishusha nini? Tumwambie Mola atupe mahaba ya kuipenda Qur'ani na watu wake. Wanaitwa Ahlullah, watu wa Mungu hao. Watu wa Qur'ani wanaitwa Ahlullah. Anasema Mungu sami'ahu min Mus'ab ibn Umayr, toka zile zama alizoisikia Qur'ani kutoka kwa Mus'ab ibn Umayr, wala almuhibbi bihabibihi, alipenda penzi kama vile mpenzi kumpenda mpenzi wake. Almuhibbi bihabibihi, yani alikuwa mdogo. Tutaona namna gani ukitaka Qur'ani iwe na wewe. Unajua hii Qur'ani ni kiumbe, na siku ya Kiyama yati shafia li ummatihi, itakuja kuombea watu wake siku ya li ahlihi. Qur'ani itakuja kuombea watu siku ya Kiyama. Wa aqbala alayhi iqbala adh-dhami ala al-mawrid al-'azm fi yawm al-qa'if. Wa aqbala alayhi, aliendea katika kuipokea hiyo Qur'an, iqbala adh-dhami, uendeaji wa mtu mwenye kiwi cha maji, ala al-mawrid al-'azbi, kwenye mahala panapochotwa maji matamu, fi yaumi qaif, wakati wa joto shadidi harara, wakati wa joto kali. Unaonaje ukiwa wewe umetembea kwenye jua kali sana, alafu unajua kuna sehemu kuna maji mazuri, namna gani ile spidi utawaendea yale maji yako. Ndio namna gani huyu bwana Usaid ibn Hudhair alikuwa hamu yake na mapenzi yake makubwa, kama mtu aliyoshikwa na kiu cha maji, kama sisi tumefunga hivi, alafu inapofika ule muda wa kufuturu, namna gani tunakimbilia yale maji. Kwa hiyo alikuwa na mapenzi haya. Fakana la yura, umeruka, wajaalahu shughlahu shaghila, na Qur'ani ilimfanya ndio ashughulike nayo. Yani alikuwa hana shughuli isipokuwa na nini? Na Qur'ani. Wazee wetu tunaambiwa walikuwa namna gani mahaba ya Qur'ani wako nayo kwenye koti. Sijui makoti yetu sisi ya wazee sasa hivi wanatembea na nini, lakini walikuwa hawakosi nini? Yasini kwa nayo. Sasa au Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi mulk, ambao Mtume amesema mwenye kuisoma kila siku akifa haoni adhabu ya kabri, yani hatopata adhabu ya kabri kabisa. Mtu ambaye kila anapotaka kulala akawa anasoma Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, yani ikawa ndio uradi wako, adhabu ya kabri na uchungu wa kifo Mola atakuondosha. Sisi tuna kila kitu tumepewa, lakini ni nani huyo anashughulika na Qur'ani? Ukiambiwa uzito wa surati Yasin, Jibrilu hakuweza kuibeba surati Yasin yeye peke yake. Alipewa malaika 30,000, malaika 30,000 kuibeba surati Yasin, uzito wa surati Yasin. Sasa wazee wa zamani, si labda wapo, kama wapo, lakini wachache. Sembea akikaa sehemu tunaona bismillah. Ukiipenda Qur'ani na Qur'ani itakupenda, na ukishapendwa na Qur'ani tayari Mola anafanyeje? Tuwapendeni watu wa Qur'ani jamani, wanaotusomeshea watoto zetu. Basi wewe unashindwa hata kukutana na mwalimu siku moja tu umekaa vibaya, chukua 200,000 hapo. Sio lazima ile ya mshahara wa mwezi, ile 1000 moja sinatushinda ile kwa hapa wanafunzi watoto. Peleka madrasa, basi ukutana naye tu kwenye mshahara wako. Ustadh, inshallah bwana, hii na mimi sadaka yangu. Inshallah kwa ile kazi unaifanya kutusomesha Qur'an. Hujapoteza. Hujapoteza. Tufanye hivyo. Hii inakuhamasisha kwamba kumbe na wewe unaipenda nini? Alafu uzuri kila unachokifanya Kinaandikwa, utakikuta. Ya wajia yaumaidhin, Mola anasemaje? Wajia yaumaidhin bijahannam yaumaidhin yatadhakkaru linsan wa anna lahu dhikra yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Siku watu wanaonyeshwa jahannam hii hapa, siku hiyo mwanadamu atakumbuka, lakini Mola anasema hivi, wa anna lahu dhikra, huku kukumbuka hakutomfaa kitu. Utakumbuka kila kitu, yani kuanzia ule umri ulianza kuandikiwa wewe dhambi na thawabu, utakumbuka, hautosahau kitu hata hichi, hata kimoja, mpaka siku unafariki utaonyeshwa hiyo na utakumbuka, utasema yakulu ya laitani qaddamtu hayati, natamani ningelitanguliza katika uhai wangu. Kumbe uhai tulionao ni wa nini jamani? Ni wa kutanguliza au wa kuchelewesha? Wa kutanguliza, eh? Liman shaa an yataqaddama au yataakhar. Si Mola anasema hivyo, liman shaa an yataqaddama au yataakhar, mwenye kutaka sasa atangulize ama acheleweshe. Lakini huu uhai tulionao ni wa kutanguliza. Walitanzuru nafsu ma qaddamat lighad, kila mmoja ajikague umetanguliza nini baadaye. Maka ukisema kesho mbali, baadaye yako itakuwa lugha nzuri zaidi, baadaye yako, kwa sababu muda tu hapa tunakusahau. Ndio sisi binadamu tunaishi ni maji maji. Sasa tuendelee, anasema fakana la yura illa mujahida ghazia fi sabilillah, alikuwa haonekani isipokuwa utamuona yuko tayari kwenda kufanya juhudi kupambana katika kazi ya Allah subhanahu, katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, au akifa yatlu kitab Allah, au utamuona amesimama mahala, amejitenga mahala, yuko anasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mambo hayo mawili. Wakana rahima sauti, alikuwa ni laini sauti yake, mubina nutqi, matamshi yake wazi yanatoka, mushrika al-ada tatibu lahu qira'atu al-Qur'an, mushrika yani inaonekana ile akizitoa zile hoja zake, mada zake. Tatibu lahu qira'atu al-Qur'an, inapendeka kwake mno kisomo cha Qur'an. Akthara ma tatibu, zaidi alikuwa akipendezeka kwake, idha sakana al-layl, usiku unapokuwa umetulizana. Wanamatil uyun, macho ya watu wamefanyeje? Yemelala, imefumba. Wasafati nufus, na nafsi za watu zimetulizana. Wakana sahabatul kiram, sikilizeni hapa, walikuwa masahaba watukufu, yatahayanuna, wanatafuta fursa. Yatahayanun yani yatarabasun, yani yantadhirun, wanasubiria, wale wanatafuta ile fursa. Au kata qiraati, ni wakati gani atasoma kisomo chake. Yani masahaba wenyewe wenzake walikuwa wanatafuta muda gani ataanza kusoma huyu bwana Usaid ibn Hudayr. Wayatasabaquna ila samai tilawati, walikuwa wakikimbizana mbio kushindana nani wa kwanza aende afike pale asikie kisomo anachokisoma Usaid ibn Hudayr. Namna gani? Unaona watu wanaenda kukimbilia kusikiliza kwa kisomo cha Qur'an, moja kwa moja wanaipenda nini? Qur'an, ili wakaisikie. Na Mtume ndio ametuambia kuwa kuna mustamia basi kuwa hata mwenye kusikiliza au muhiba, sivyo? Mwenye kupenda. Sasa yote wewe hauna. Wanaenda wanasikiliza Qur'an. Alikuwa na sauti nzuri kwa kweli, sauti nzuri inavutia. Masahaba wenzake walienda kusikia, unajua lazima tutofautiane. Anakupa hichi Mola, anakunyima hichi. Haiwezekani eti wewe ukawa ndio Mola akakupa kila kitu. Hakuna. Kuna baadhi ya vitu utavijua, lakini sio sana, mwenzako atavijua zaidi. Hii ndio kanuni. Ukisema kwamba unajua kila kitu, kwa kweli Ni vigumu sana kujua kila kitu. Anasema faya sada, ndo hapo eh? Faya sada man yutahu lahu an yasmaa alqur'ana minhu, furaha iliyoje kwa yule aliyopata fursa kwake yeye kusikiliza Qur'ani kutoka kwa Usaid ibn Umayr, rataban tariya, ikiwa safi fresh. Mbona ameita samaki ni lahman tariya, lahman tariya. Pia samaki anaitwa ni nyama, lahman tariya. Kwa hiyo ikiwa safi fresh, kama unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama vile Qur'ani ilivyoshuka kwa Mtume Muhammad. Sikilizeni hapa, anasema waqad ista'dhaba ahlu as-samai tilawatahu kama ista'dhabaha ahlu al-ardh, walivutika malaika wa mbinguni kwa utamu wa kisomo chake kama walivyovutika hawa masahaba tuliona walipokuwa wanatafuta fursa, muda gani anasoma ili waende wakusikie ile kisomo chake, na malaika walikuwa hivyo hivyo wanasubiria ni muda gani waende wakapate ladha ya kusikia kisomo kinachosomwa na Usaid ibn Hudayr. Hapa tunapata kumbe Qur'ani ikisomwa kwa sauti nzuri huwa inawavutia mpaka malaika, sivyo? Ikisomwa kwa sauti nzuri, kwa mahala pake Qur'ani ni sauti nzuri. Kwa jamani, mtu atangulize ni sauti nzuri, wawe ndio wanatusomea hivyo lakini pia kumuita mwalimu au qariul Qur'an ukamlipa pesa, sikiliza, sio jambo baya, ni jambo zuri na unapata thawabu kumchukua kusoma Qur'ani mbali wapi wapi, ili aje watu wapate ladha ya kile kisomo. Ni jambo zuri kwa sababu malaika wenyewe tunaona walivutika kutoka huko waliko kuja kusikiliza kisomo cha nani? Cha Usaid ibn Hudhair kwa sauti yake nzuri. Kwa sauti nzuri ni dili. Sasa inapendeka mbele ya Rahman na mbele ya malaika. Na Mola na sisi atupe sauti nzuri jamani. Sauti nzuri hizi zina faida. Kwanza zinaburudisha, nahisi ladha kabisa. Na ukiona mtu ana sauti nzuri waichu. Kuna watu wana sauti mazuri lakini wanaharibu. Baada ya muda mfupi ile sauti inafanyaje? Inaharibika. Kumbe kile ni kipaji. Unatakiwa ufanyeje? Ukichunge. Sauti nzuri ni jambo la kheri. Sawa jamani? Haya, hebu tuendelee. Fa fi jawfi lailatin, mmoja katika usiku fulani, min layali, miongoni mwa mausiku, kana Usaid ibn Hudhair jalisa fi marbadihi. Marbadi ni uwani, nyuma ya nyumba hivi, marbadi. Lakini marbadi pia inaweza kuwa ni maeneo uwani, lakini panapowekwa labda ngamia, ng'ombe, kama vile zizi. Alikuwa amekaa uwani kwake katika ukumbi. Wabnuhu Yahya, alikuwa na mwanaye Yahya, naimu ila janibihi, amelala pembezoni mwake. Wa farasuhu allati a'addaha liljihadi fi sabilillah murtabitatun ghaira ba'idi anhu, alikuwa na farasi maalum. Huyo farasi hatumiki ila ni kwenda kwenye jihadi. Alikuwa amemfunga, alikuwa karibu naye, alikuwa haiko mbali naye. Wa kana lailu wadi'an sajia, na ilikuwa ni usiku uliotulia sana. Wadia sajia ni atful bayan, atful maana, yani maana zake zote ni utulivu. Wa adimu samai raiqa safiya, na adimu ni ngozi, ni ngozi basi adimu, lakini hapa anakusudia wajhu sama, uso wa anga. Raiqa safia, ulikuwa umekaa vizuri, umependeza. Raiqa safia, yani umetulizana vizuri kabisa. Wa uyunu nujumi tamqu al-ardha al-hadi'a bihanani wa atfi. Wa uyunu nujumi bimaana Nyota za mbingu, nyota za mbingu, igeuza hapo nujumu kwa kwamba ndio mbingu, uyunu yale macho ndio nyota, anageuza geuza kidogo maneno eh. Wa uyunu nujumi, na nyota za mbingu, tanzur tarmuku, maana tanzur ndio zinatizama, tanzur au tarmuku zinatizama, al-ardha, ardhi, yani nyota zinatizama chini kwenye ardhi, alhajia, ardhi iliyotulizana, bihanani wa atfi, kwa hanani, utulivu, mapenzi na upole. Fataqat nafsu Usaid bin Hudhair, anasema nafsi yake ikapenda au ikatamani nafsi ya Usaid bin Hudhair li an yu'attira hadhihi al-ajwa an-nadiya, afunikize au anukishe uturi lile anga lililotulia, bituyubi al-Qur'ani, kwa manukato ya Qur'ani. Akasema hapa sasa usiku umetulia, ndio wakati wangu, nyota zimetoka vizuri na nini. Akakaa nje usiku kimya kabisa, akaanza kusoma Qur'an. Fantalaq yatlu bisautihi rahimi alhanuni, akaanza kusoma kwa sauti yake ile nzuri laini safi. Alif lam mim. Sasa hii tumpe shike zaidi hapo, tutasikia anapoipiga safi kabisa. Sauti yangu nimesema sio nzuri. Alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan, ndio sura aliyosoma hii. La raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. فإذا به يسمع فرسه وقد جالت جولة. Ghafla anasikia farasi wake anazunguka, akisoma yule farasi anazunguka, anazungushwa kwa kasi kabisa. Kadat taqta'u bisababiha ribataha, anakaribia kukata ile kamba aliyofungwa nayo. Fasakata, akatulia kidogo, akatulia kusoma. Alikuwa anasoma Alif Lam, sura al-Baqara, akatulia kwanza. Alipotulia kusoma, fasakanati alfarsu wa qarrat, na yule farasi akatulia zake kawaida. Faada yaqra'u, akarudia tena kusoma, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Fajalat alfarasu jawlatan ashadda min tilka wa aqwa, farasi yule akazunguka tena zaidi ya vile kwa kasi sana. Fasakata, akaona atulie tena. Fasakanat, na yule mnyama akafanyaje? Akatuliza mzuka wake pale. Wakarara dhalika mirara, akarudia hivyo mara nyingi. Fakana idha qaraa ajfalatil farsu wa hajat, kila anaposoma yule farasi anacharuka na kupata moyo. Wa idha sakata sakanat wa qarrat, lakini yule bwana akitulia kusoma, yule farasi na yeye anafanyaje? Anatulia kusoma. Ndio maajabu yalipoanza hapo. Fakhafa ala ibnihi Yahya, akamchelea akamhofia mwanaye Yahya, antataahu, kwamba huyu mnyama atakuja kumkanyaga mtoto. Famadha ilaihi liyuqidhahu, akaenda ili amwamshe mwanaye. Wahuna, na alipofika pale kumwamsha mwanaye, alikuwa kwenye ukumbi hivi wa kingo ya nyumba, halat minhu iltifatu ila samai, ikafikia muda akageuka kuangalia mbinguni, akageuka juu kuangalia juu hivi. Faraa ghamamata kalmadhalla, akaona mawingu yamejitengeneza kama mwamvuli. Anasema Usaid ibn Hudhair kwamba lam tara al-ainu arwa'a wala abha minha qattu, sijapatapo kuona mawingu yalivyo mazuri na kupendeza kama yale kabisa kabisa. Lakini yale mawingu waqad ulika biha amthalu almasabih, ilikuwa imening'iniziwa kama misbaha zile tunasema chemni zile za kuvulia zinaitwa karabai, zinawaka. Yale mawingu yamewekewa kama karabai, imezungushiwa hivi karabai. Mawingu yamekaa kama mwamvuli, alafu ule mwamvuli kama umetungukiwa nini, karabai zile zinawaka sana. Tukisema karabai, wale wavuvi Wanaokaa Mwanza na wapi sehemu za baharini wanafahamu. Akaona hiyo hali, famalaat al-afaq dhiyaa wa sana, alafu ile anga ufuq al-afaq ikajaa mwangaza na kupendeza pendeza kabisa. Al-afaq, ukitizama mwisho wa macho yako ndio inaitwa afaq. Yani ukitizama hivi mbingu unaona wapi kama inashuka chini, yani mwisho wa macho yako unapotizama ndio inaitwa afaq, yani sehemu ya mbali ya kuishia macho. Ile yote imejaa nini? Imejaa yani hewa nzuri, yani hali nzuri, mwangaza mzuri, na hiyo hali hayo kama masabihi imewekwa pale. Wa hiya tas'adu ila al-a'la, ikiwa ule mwamvuli wale mawingu na yale mataa yanapanda kwenda juu. Maana kila alipokuwa akisoma yanateremka chini, alipoacha kusoma yakawa sasa yanarudi yanapanda juu. Hata ghabat an nadhirai, mpaka ikapotea katika mtazamo wake wa macho mawili. Falamma asbaha, alipoamka sasa, madha ila rasulillah, asubuhi imefika, akaenda kwa Mtume. Waqassa alayhi khabara ma raa, akamsimulia mambo aliyoyaona usiku. Faqala lahu nabiyu alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia, tilka almalaikatu kanat tastamiu laka ya Usayd, wale ni malaika walikuja kukusikiliza kisomo chako na sauti yako nzuri ya Qur'an. Swalieni Mtume. Sasa jamani, tuzitafute sauti eh. Mimi mwenyewe hapa nitakaa na ticha wangu Sky Master aanze kazi hapa ya kuninoa. Wao ukisoma Qur'ani kwa sauti nzuri, sasa inawavutia mpaka wanani? Malaika. Ikitolewa adhana kwa sauti nzuri, hata wasiokuwa Waislamu huwa wanapendeza, wanafurahika. Na kuna wengine wanasilimu kwa adhana tu, sikia inachokwa adhana kweli kweli. Kwa hiyo Mola sisi na sisi atupe masauti mazuri. Sawa. Akasema hao ni malaika walikuwa wanakusikiliza. Walau annaka madaita fi qira'atika la ra'aha an-nasu walam tastatir minhum, lau ungeendelea kusoma basi wale malaika wasingeondoka mpaka asubuhi ingefika na watu wengeona, na hakuna mtu yote angefichikana kuto kuona ile hali. Wamevutiwa kwa kisomo kitamu na kizuri na sauti nzuri. Kwa jibashirie, unapoisoma Qur'an, sawa, huwa malaika wanafanyeje? Wala aqimis salata liduluki shams ila ghasaqi al-layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Qur'an inashuhudiwa, inahudhuriwa, sio usiku tu mpaka mchana, lakini usiku ndio inakuwa imetulizana zaidi, kwa sababu Qur'an yenyewe imeshushwa nini? Imeshushwa usiku. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kwa ukiisoma Qur'an usiku unaipata ile yenyewe ile siri yake. Mola tujalie tuwe ni watu wa kusoma Qur'an usiku, na sisi Mola tukashifiwe tuyaone makubwa kwa nuru ya Qur'an. Inawezekana ni sisi tuna mapenzi kiasi gani na namna gani tunataalaq na kushikana na Qur'an. Anasema wa kama uliya Usaidu ibn Hudhair bi kitabillah, yani kama ahaba, kama alivyopenda Usaid ibn Hudhair ukipenda kitabu cha Mwenyezi Mungu, faqad uliya bi rasulillah, pia alimpenda sana Mtume Muhammad. Vitu vingapi hapo? Ukiipenda Qur'ani umpende na nani? Na Mtume Muhammad. Ukimpenda Mtume Muhammad lazima umpende na nini? Na Qur'ani. Fakana kama hadatha an nafsihi, alikuwa kama akielezea mwenyewe, asfa ma yakunu safa, yani afdalu ma yakunu safa, yani bora katika hali inayokuwa kwake yeye anaoipenda zaidi. Wa ashadda ma yakunu shafafia, na zaidi ya vile inavyokuwa shafafia. Kuna kitambaa kinaitwa shifoni, hivi vipo shifoni au glass, ukiweka maji namna gani inavyong'aa. Shafafia ni kitu unaona mpaka nje, yani safi, kitu kizuri.
Lakini vipo vitambaa vinaitwa shifoni, kitambaa chepesi vizuri. Watu hamna kuuza vitambaa hapa. Da? Shezani unakijua hicho? Hasa huwa ni kitambaa kinaitwa shifoni. Wa imanan, na imani, yani wakati anapokuwa katika ubora wake, tuseme asfa ma yakunu safa, yani afdalu ma yakunu safa, katika hali ya ubora wake anapokuwa ni pale ambapo hina yaqra'u alqur'ana, ni pale anapoisoma Qur'an au yasma'uhu, au anaisikia, anahisi yuko safi, anakuwa katika eneo bora na yani na sehemu ambayo ni utulivu na nzuri kabisa, anapokuwa anasoma Qur'an au akiisikia Qur'an. Wa hina yanzuru ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na wakati anamtazama Mtume. Wa huwa yakhutubu au yuhadithu, wakati anahutubu Mtume au anasimulia. Wa kana kathira ma yatamanna, alikuwa mara nyingi mengi anayoyatamani, ayamassa jasaduhu jasada rasulillah, ili tapata lini bahati mwili wangu ugusane na mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akitafuta hiyo fursa. Au yakuba alaihi laziman muqabbila, lazima muqabbila ni maana moja. Wa ayukibba alaihi, yani aenda akamkumbatie hivi, lazima muqabbila, yani akimbusubusu Mtume. Waqad utiha lahu dhalika dhata marra, alipata fursa, ilimwijia fursa ya jambo hilo siku moja. Anasema fa fi dhati yaumi, katika moja ya siku, kana Usaidu, alikuwa bwana Usaid, yutrifu alqauma bimulahihi. Mulha ni mazungumzo, mulha tu ni mazungumzo yenye kufurahisha watu wanacheka, ndio inaitwa mulha. Yutrifu alqauma, alikuwa akiwasimulia watu bimulahihi, yani kwa mazungumzo yenye kuchekesha na kufurahisha. Kwenye kijiwe umekaa anazungumza. Faghamazahu Rasulullah salawatullahi alayhi fi khasiratihi biyadihi, Mtume akamfanya hivi, yani akamgusa hapa sehemu za kwenye kiuno hivi, kama vile anamwambia endelea, leta story, leta story, leta story bwana Usaid ibn Hudayr, leta story. Yani Mtume alikuwa pia anapata kukaa na masahaba zake wanapiga story za kuchekesha, za kufurahisha. Mtume alimfurahisha sana ile, kaanahu yastahsinu ma yaqulu, kana kwamba yani amefurahishwa mno na yale aliyosema Usaid ibn Hudayr, akawa amemgusa sehemu zake hizi. Anasema faqala Usaid, Usaid akasema aujaatani ya Rasulullah, umenifinya hapa Mtume, umeniumiza. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema iktasa minni ya Usaid, kama nimekuumiza nilipize na mimi nilipizie. Faqala Usaid, Usaid akasema inna alayka qamisa wa lam yakun alayya qamisun hina ghamastani, mimi ni wewe una kanzu, wakati mimi unanifinya hivi nilikuwa sina kanzu. Unajua masahaba walikuwa wanavaa vikoi tu hivi na kingula cha kutupia tu hivi, kifua chote kiko wazi. Ndio utaona hata katika fiqh yetu ya Kiislamu kwamba inatakiwa kustiri mwanaume astiri kuanzia kwenye kitovu kushuka chini kufunika magoti. Walikuwa hivyo kwa sababu hamna nguo na hivi, lakini kuna vitu tutajifunza sana hapa. Tizameni Mtume. Yule bwana anamwambia, wakati unanifinya mimi nilikuwa mimi nani? Mimi sina nguo, wewe una nguo. Farafa Rasulullah qamisahu an jasadihi. Mtume akatoa nguo. Shehe unaweza? Cheza vipi? Huyu ndio Mtume. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, utaweza. Mishe wako bwana, unajua ile? Lazima unataka shehe wako eh. Ah, tamsheje wewe. Tazameni Mtume Muhammad sallallahu alivua akatoa ile kanzu yake. Anasema fahtadhanahu Usaid, akaenda kumkumbatia Usaid, wajala yuqabbilu ma baina ibtihi, akaanza kumbusu baina ya kuanzia hapa katika chini ya bega yake wa khasiratihi mpaka kushuka katika, alikuwa anatamani hiyo, akawa anambusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yakulu, anasema bi abi anta wa ummi ya Rasulullah innaha la bughya, na kwa pia Mtume nimpoteze mama yangu baba yangu, mimi ndio nilikuwa nalihitajia hilo.
Ndio lengo langu. Kuntu atamannaha mundu araftuka, nilikuwa nalitamani toka nilikutambua nikakujua, nilikuwa lini nitaukusu kwamba walikuwa na mtume alikuwa hajamuumiza, alikuwa anataka ile fursa tu. Jamani, tazameni hawa walimuishi mtume, mapenzi ni haya. Kwa nini watu wanatukataza tusionyeshe yani ile hamasa zetu na hisia zetu kwa mtume? Da? Hawa walikuwa hivyo hivi, walikuwa naye, walikuwa kama vile wenda wazimu, wameanguka kwa mahaba ya kumpenda nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutaona kuna masahaba wengine walikuwa wanavua viatu. Wanauliza kwa nini? Anasema anahofia nisije nikakanyaga hapa mji wa Madina, mahala alipokanyaga mtume mimi nikanyage na viatu. Tazameni. Walifikia huko. Kwa lazima na sisi tudhihirishe mahaba yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ile lengo lake likawa limefika. Waqad balaghtuha alana, nimelifikia hivi sasa lile lengo langu. Anasema waqad kana rasulu salawatullahi alayhi yubadilu Usaida hubba bihubbi, alikuwa akimbadilishia mapenzi juu ya mapenzi, yani anampenda, yani mapenzi juu ya penzi. Wayahfadhu lahu sabiqatahu fil islam wa dhawdahu anhu yawma Uhud, na alikuwa anakumbuka mtume kutangulia kwake katika Uislamu, kwa sababu amesilimu akiwa mtume bado hajahama, bado yuko Maka. Tunakumbuka Mus'ab ibn Umair ndio yuko Madina bado. Mtume alikuwa alihifadhi, lakini wadhaudahu, na kule kufanya difaa, kumlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud. Tulisoma namna gani mtume alipata majanga makubwa katika vita vya Uhud, na hawa walikuwa ni katika watu wanaomzuia mtume pale kumkinga. Hatta innahu tu'ina sab'a ta'anati mumitati fi dhalika al-yawm, alichomwa midungo saba ya kuua, yani ya mtu kufa kabisa, lakini Mola hakujalia afe kwa sababu ya kumtetea mtume. Wale maadui wanalenga mishale kwa ajili ya kumaliza mtume, jamaa wanaweka vifua vyao choma huko. Au vipi? Tutaweza kuwahami mashehe sivyo hivyo? Pigwe jiwe, anasema pigeni hapa, msimpige shehe, unabaki peke yako. Sasa utaambia tu nisizameni viatu vyangu nimeacha hapo. Waumini kikona na wewe kona, hakuna kukutetea. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Walikuwa na mapenzi na Mtume Muhammad. Haya. Wakana yaarifu lahu qadrahu wa manzilatahu fi qaumihi, alikuwa anatambua cheo chake na daraja yake kwa watu wake. Fa idha shafaa fihi au fa idha shafaa fi ahadi minhum shafa'ahu fihi, yani akija Usaid bin Hudhair kwa mtume kumwombea msamaha fulani kakosea katika jamaa zake, mtume anakubali msamaha wake, kwa sababu mtume alikuwa anajua nafasi alionayo kwa watu wake yule bwana. Hadatha Usaid qala, anasimulia Usaid asema, jitu ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nilikuja kwa mtume. Fadhakartu lahu ahla baiti min al-ansari fihim mahawijun wa dullun ahli dhalika albayt niswa, nikamtajia kwamba mmoja katika nyumba ya Ansari wana shida nyingi mno, wana shida yani wana ufukara mkubwa. Wajullu ahli dhalika albayt niswa, na wengi watu wa ile nyumba ni wanawake watupu. Faqala alayhi salatu wassalam, mtume akasema, laqad ji'tana ya Usaidu ba'da an anfaqana ma biaidina, umekuja lakini tumeshagawa vyote tulivyonavyo kwa watu wengine. Fa idha samita bi shay'in qad ja'ana fadhkur lana ahla dhalika albayt, ukisikia taarifa yoyote tumefikiwa na ngawira yoyote mali zozote, njoo utukumbushe sisi tutawasaidia hao watu wa hiyo nyumba. Fajaahu baada dhalika malu min Khaybar, muda si mrefu ikaja mali kutoka katika vita vya Khaybar. Fakasamahu baina almuslimina faata alansara wa ajzala, Mtume akawagawia Waislamu na aliwapa Ansari zaidi. Wa ata ahla dhalika albaiti wa ajzala, akawapa watu ile nyumba na akawazidishia zaidi. Fakultu lahu, nikasema kumwambia, jazakallahu anhu ya nabii Allah khaira, Mwenyezi Mungu akulipe kheri ewe mtume wa Mwenyezi Mungu kunako watu hao kuwasaidia. Faqala alayhi salatu wassalam, mtume akasema kumwambia Usaid ibn Hudayr. Hapa tunamalizia kisa chetu, kuna mazingatio tunataka tuyajumuishe.
Na sehemu nimeziacha ili tupate fikra kwa pamoja katika darasa letu hilo. Anasema Mtume akasema, wa antum ma'shara al-ansar, na nyinyi enyi Ansar, jazakumullahu, Mola kulipeni mno, afyabal jazai, malipo bora zaidi mengi. Fa innakum, hakika nyinyi, ma alimtu aifatu subrun, kwamba mimi tangu nimewajueni aifatun, nyie mna tabia ya ifa. Ifa ni kutokujali vitu vidogo vidogo hivi na nini, ni watu ambao mnajizuia, lakini subrun ni watu wenye subra sana. Wa innakum, sikilizeni hapa, somo linaanzia hapa, ndugu zangu, hakika yenu nyinyi satalqauna atharata ba'di, mtakuja kukutana na ubinafsi utatawala sana baada yangu. Tazameni, Mtume anahusia kwamba mtakuja kukutana na nini? Na ubinafsi baada yangu. Ubinafsi ndio umeutawala katika dunia yetu. Kwa nini? Kwamba kila kitu unataka ni wewe, wengine wote hawafai, ila wewe tu ndio unafaa. Hili ni tatizo Mtume alisema siku nyingi. Sisi tatizo linalotusumbua Waislamu ni haya maneno aliyosema Mtume kumwambia Usaid ibn Hudhayr kwamba nyinyi ni watu mnapenda kujizuia, ni watu mnapenda kuwatanguliza wenzenu na nini, lakini nikishakufa mtakuja kukutana na maisha ya ajabu, maisha ya ubinafsi. Mimi ndio mimi, ndio ninaofaa na mimi ndio kila kitu, wengine wote. Unajua ubinafsi maana yake unataka upate wewe, wengine wasipate, na wakipata wewe wengine utaumia. Kwa nini apate? Unataka kile alichokipata pia kimuondokee ukipate wewe, na wewe unacho zaidi ya kile alichokipata fulani. Haya ndiyo maisha mabaya tulionayo, ubinafsi. Cha kwako kiwe chako na cha mwenzako kiwe chako, lakini cha kwako niwe cha kwako, cha kwako tu. Usia huu. Hebu tuendelee tuone. Akasema mkiona hivyo fasbiru, kikubwa ni kuwa na subira. Tofauti na hapo mtaleta matatizo. Mjue hizo ni akhiri zamani. Nyie kweli na nini? Hata talqauni, mpaka mje kukutana nami, wa mawaidukumul haudhu, na mahali yenu nyinyi mtavumilia ni kuja kunywa katika birika pamoja nami, inna a'tainaka al-kauthar. Sasa ni nyinyi kuja kunywa katika birika yangu. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi, wewe kuwa na subira tu. Qala Usaid, Usaid anasema habari zimeisha. Falamma ahlat alkhilafatu ila Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, ilipofika utawala wa Saidna Umar, qasama baina almuslimina mala wa mataa, moja katika ngawira zimepatikana zikagawiwa baina ya Waislamu mali na vyombo fulani fulani. Fabatha ilayya, anasema ikatumwa kwangu mimi niletewe bihullatin, kunako nguo fulani nzuri ya mapambo. Fastasghartuha, ile nguo ikawa ni ndogo, haimuenee. Sikilizeni vizuri haya mambo, tunamaliza kisa chetu hiki. Fabainama ana fi masjid, anasema Usaid ibn Hudayr kwamba nilipokuwa mimi muda fulani nimekaa msikitini, idh marra bi shabun min Quraish, kidogo akanipitia mimi kijana. Sikilizeni, kijana katika vijana wa Kikuraish, alaihi, juu yake, yani katika mwili wake, hullatun sabigha, ana nguo kama ile ile ya kwangu, lakini imemwenea. Tazama, nguo iliyokwenda kwake ilikuwa haimo mwenee. Hii alopita kijana wa Kikuraishi. Kumbuka hapa hivi vitu kidogo tuvizingatie. Huyu bwana Usaidi ni Ansari. Sasa kijana aliyopita hapa amevaa nguo imemwenea, kama tutavyoona sifa yake, ni kijana wa Kikuraishi. Min tilka alhulali allati arsala ilayya minha Umar, ni katika mavazi yale yale ambayo aliyonitumia kwayo Saidna Umar.
Wa huwa yajurruha ala al-ardi jarra, tena ile nguo anaburuta nayo ardhini, anatembea nayo, yani inaburuta chini. Sasa hapa kuna somo, tumeona hizo ni zama hizo, kijana kapita na manguo yanaburuta chini. Haya, kwa nini yasikatwe? Kwa sababu ukiburuta nguo ni nini? Da? Eh? Si akatwe, si ndio? Nguo imeshaburuta, sema wewe mtoto wangu, unajua sunna sivyo utaenda motoni, ni kukata ile. Sasa hii tarehe inatuambia nguo ilikuwa inaburuta mpaka chini. Ndugu zanguni, haya masala ya nguo fupi, nguo ndefu yasije yakatugawa katika Uislamu. Sasa tunagusa tu hapa. Fadhakartu liman ma'iya qaula rasulillah sasa, nikataja kuambia wale walikuwa pamoja nami, nikasema innakum, kauli ya Mtume. Kama jamani, Mtume alishasema hivi, innakum satalqauna atharata min ba'di, mtakuja kukutana na ubinafsi baada yangu. Wa qultu sadaqa rasulullah, na nikasema amesema Mtume kweli kabisa. Fantalaka rajulun ila Umar. Sikilizeni, kuna huyu bwana akasema pale, kuna mtu alikuwa amekaa naye pale, kuna watu friji lao huwa alipoozi, wapo hawapo, tuko nao lakini Allahu akbar. Jamaa pale pale alinyanyuka ila Umar, kwenda kwa Sayyidina Umar, wa akhbarahu bima qultu, akaenda kumwelezea niliyoyasema. Fajaani musri'a, alinijia Sayyidina Umar mbio mbio mbio, wa ana usalli, nami nikiwa na sali. Faqala, akasema swali ya Usaid, swali kwanza, swali kwanza, na jambo hapa nishafikishiwa hapa, nishafikishiwa jambo hapa. Akasema falamma qadaitu salati aqbala alayya, nilipomaliza sala akanijia, waqala, akasema madha qult, haya ndugu yangu jambo umesemaje? Fa akhbartuhu bima raaitu wa bima qultu, huyu bwana akamwambia yale aliyoyaona na yale aliyosema, hakuficha jambo hata hili. Faqala Sayyidina Umar akasema afa Allahu anka, kuna kitu tujifunze hapa, Mola akusamehe ndugu yangu. Tilka hullatun, lile vazi umeliona kule kijana Quraish, ba'athtu biha ila fulani, nilimpelekea kwalo fulani, wa huwa ansari, ni ansari mwenzako, akawiyo amehudhuria katika bai'atul Aqaba, Badriyo amehudhuria katika vita vya Badri, Uhudiyo amehudhuria katika vita vya Uhud. Fasharaha minhu hadha alfata quraishiyu walabisaha, alienda kununua hii nguo kwa yule bwana wa Kikuraishi wa Kiansari, huyu kijana wa Kikuraishi kaenda kununua kule, ndio ameivaa. Alikuwa anaogopa Sayyidina Umar isionekane yale maneno aliyosema Mtume kwamba imepatikana katika utawala wake ubinafsi. Ubinafsi ni kuwafadhilisha, kuwapa wengine kwamba hawa ndio wa kwangu, hawa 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 hawa, hawa wengine sio. Hili ni tatizo. Tumelala vizuri tuendelee. Akasema Sayyidina Umar, afatadhunnu anna hadha alladhi akhbara bihi rasulullah yakunu fi zamani, hivi unafikiria na kudhania ndugu yangu Usaid ibn Hudayr kwamba jambo hili alilolisema Mtume linaweza kutokea katika zama zangu mimi? Faqala Usaid, Usaid akasema wallahi ya amira almu'minin laqad dhanantu anna dhalika la yakunu fi zamani, mimi katika dhana yangu sikuwahi kufikiria kwamba jambo hili linaweza kutokea katika wakati wako na zama zako, lakini ni jambo halikutokea kwa wale jambo waja wema, lakini ni jambo ndio linatuathiri katika umma wa Kiislamu. Ubinafsi. Anasema lam yaish Usaid bin Hudhair baada dhalika tawila, hakuishi baada ya hapo muda mrefu, alikuwa umri wake umeshakuwa mkubwa. Faqad ikhtarahu Allahu ila jiwarihi fi ahdi Umar ibn Umar radiyallahu anhu wa an Umar. Mola akawa amemchagua, amekwenda katika mbele ya haki. Mola mwenye radhi na Sayyidina Umar. Fawujida anna alayhi daina miqdaruhu 4000 dirham, akakutwa aliofariki ana deni la dirhamu 4000. Fahamma, wakanuia ama wakakusudia warathatuhu Warithi wake bibai ardhi lahu liwafai duyuni. Alikuwa huyu bwana Usaidi ibn Hudhairi ana shamba kubwa, wakawa wamekusudia waliuze ili walipe madeni ya yule maiti. Falama arafa Umar dhalika, pili Sayyidina Umar alipopata taarifa ya hilo, qala, akasema la atruku bani akhi Usaidi alata ala nnas, siwezi kuacha jambo hilo, watoto wa ndugu yangu Usaid wabakie kuwa ni maskini katika jamii. Thumma kallama ghuramaa, kisha akayazungumza na wale wadai. Faradhu, wakaridhia bi an yashtaru minhu thamara al-ardhi arba sinina, wakaridhia kwamba lile shamba lile libakie kwenye mikono ya familia, lakini yale mazao yanayopatikana kwa mwaka inatolewa kiasi cha mazao kama ya kuhusiana kama daraimu 1000, wanachukuliwa kama tu kama wamewauzia kwa ile thamani ile yale mazao pale, ile gharama hiyo wanawapa. Basi mpaka ile miaka 4 ikawa yanatoka mazao pale wanawalipa, ikawa deni limeisha na shamba limebaki kwenye familia. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Somo letu limeishia hapa. Katika vitu tumejifunza katika somo hili, sauti nzuri. Mtu mwenye sauti nzuri mpe kipaumbele mbele kwenye sauti nzuri, lakini tujitahidi na sisi kusoma Qur'ani vizuri kwa sauti nzuri, lakini tusiishie kwenye sauti nzuri peke yake, tuifanyie kazi, tuifanyie. Kuna watu wana sauti nzuri lakini wanatuaibisha, sawa? Yaani ni watu wa Qur'ani wana sauti nzuri, lakini matendo yao hayaendani na hiyo sauti nzuri na hiyo Qur'ani wanayosoma. Hii pia ni nasaha, waathirike na ile Qur'ani na wawe wacha Mungu, na Mola tujalie na sisi tuwe katika hao. Jambo la pili, tuifanye Qur'ani kuwe ni kipenzi chetu na tumpende sana Mtume, lakini pia tuisome sana Qur'ani usiku. Kuisoma Qur'ani usiku ina siri kubwa sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya kikao hichi atulipe kila la kheri na atulipe thawabu, awarehemu wazazi wetu na madhambi yetu yafutiliwe mbali kabisa kabisa. Insha Allah, kesho tunamsoma Abdullah ibn Abbas. Na kesho jamani, somo letu refu, ukitizama kisomo hichi kwenye vitabu kuna karatasi 7 au 6 kama sijasahau. Kwa hiyo inabidi tukianze mapema, kama tutaishia njiani haya, lakini ni somo refu lina mafunzo mengi sana kumsoma Abdullah ibn Abbas. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه اجمعين. الحمد لله رب العالمين.
Salamu alaikum Sheikh wangu. Kwema. Vipi hali? Kwema. Salama. Salama. Inshallah. Asante.